Haikufungwa hata mechi hii Ligi nzima, sare hizi sare moja raundi ya kwanza, sare moja raundi ya pili, hajarudia tena mtu, Hajarudia.
Hata moja. mbili, hakurudia tena mtu.
Mwingine karudia mmoja, sare saba, sisi mbili, raundi moja ya kwanza sare moja, raundi ya pili sare moja, tumemaliza. Na hautatokea uongozi wa Simba masikini kama wa Kaduguda na Dalali, lakini tulifanya vizuri kuliko kiongozi yote
Hautatokea uongozi wa Simba
ambao una viongozi wakubwa wakuu wa viongozi wakuu, yaani mwenyekiti na katibu au mtendaji mkuu na mwenyekiti wake, masikini kama uongozi wa mwenyekiti Dalali na katibu wake Kaduguda, lakini ndio uliofanya vizuri kuliko karibu viongozi wote.
Okay, engo ya usajili hivi sasa imekuwa ikitrend sana na baadhi ya nyota mbalimbali wamekuwa wakihusishwa kujiunga na vilabu mbalimbali ikiwemo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivi sasa imekuwa ikisemekana Joshua Mutale tayari ni mwekundu wa Msimbazi. Kwa wewe unalizungumzia vipi hili la Joshua Mutale?
Issue ni moja, wasituletee kina Ismail Sawadogo tena, wasituletee kina Jobe tena, tunataka watuletee watu watakaoendeleza heshima na hadhi ya Simba Sports Club.
Watuletee watu
Hilo ndio naweza kusema, sababu wanaosajili ni viongozi.
Aliondoka Mohamed, sasa hivi wanasema amerudi Mudi ambaye amejikita kwenye mambo ya usajili. Sasa anakuambia anafuata wachezaji yeye mwenyewe, anaambia wana Simba tulieni, tutairudisha Simba ile Simba bora ambayo inajaza mashabiki kwenye viwanja kila inapokushuka dimbani. Kwa wewe unazungumzia vipi hili la kurudi bwana Mohamed Dewji Mo katika ngazi ya wenyekiti ya bodi ya wakurugenzi? Itaweza kurudisha Simba ile bora ambayo tumezoea muda wote ya kuleta ushindani kimataifa na pamoja na ligi ya ndani kwa ujumla?
Ataleta wachezaji wazuri, uongozi ataweka bora. Nimekwambia management ndio everything. Baba na mama ndio wanaweza kuleta watoto. Unisikilize vizuri, naongea kwa mifano ya maisha. Hakuna popote duniani watoto wanaleta baba na mama. Wewe umewahi kusikia?
Hapana.
Baba na mama ndio wanakutana wanaleta watoto. Watoto hawawezi kuleta baba na mama. The best management will create the best team. Hata uwe na timu nzuri kiasi gani, kama management ni ovyo, Dewji anapiga ngoma yani ambayo haichezeki, atadhalilika bure.
Tumeweza
Angalie kwanza the best management, watu waliobobea kwenye mpira, watu wenye experience ya kutosha, watu ambao wana mapenzi makubwa na Simba, watu ambao wako tayari kuifanyia kazi Simba, sio wako tayari kuchukua pesa za Simba.
Ndio. Ndio.
Awaweke pale aone.
Na mtazamaji wa Kapaka TV pamoja na Msimbazi TV kwa ujumla, nikukaribishe katika YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo inakujuza habari kemkem, habari moto moto, mchanganyiko wa habari ambao unaupata kila itwao siku. Kubwa bwana, bonyeza neno subscribe ambalo uweze kuhabarika ama kupata habari zetu. Na niko na Mwino Kaduguda, mtendaji tuseme ni mwenyekiti, alishawahi kuwa kiongozi wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mwenyekiti mstaafu.
Mwenyekiti mstaafu niko Yeah.
Kwanza habari vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ananilinda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu anakulinda.
Ndio.
Unazungumziaje mwenendo wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Mwenendo haufurahishi kila mmoja ambaye anaipenda Simba.
Kila mmoja.
Ndio hivyo. Kila anaipenda Simba hafurahishwi na mwenendo wa mwaka huu wa Simba. Na nilisema mapema, watu wakanibeza kwamba kwa mwaka huu Yanga ni nzuri, imejipanga vizuri kuliko Simba. Sasa tukifika mahala hatutaki ukweli, ndio yanatokea mambo kama haya, kwa sababu Yanga unaiona ni nzuri, wewe unaipenda Simba. Kuiona Yanga ni nzuri haikufanyi wewe usiwe mpenzi wa Simba. Haya ni mambo ya kishamba ya kizamani ambayo yamepitwa na wakati, kwamba mtu ambaye anaipenda Yanga, Simba ikiwa nzuri akiiona asiseme. Si ni mambo ya kizamani sana, hatuwezi kufika na mpira wetu popote. Unaiona wala haikuondolee wewe kuwa Yanga, kuisifia Simba kwamba Simba umejipanga vizuri, na ukiwa Simba haikuondolee usimba wako kukubali kwamba Yanga wamejipanga vizuri. Maana yake ni nini? Unapogundua mwenzako anafanya biashara nzuri na mnafanya biashara ya aina hii, mwenzako anapata faida, wewe hupati. Ukijifunza kwake sio dhambi. Umenielewa? Yanga na Simba ni watu wako kwenye level moja. Kama Yanga anafanya vizuri, wewe Simba unapaswa kujiuliza anafanyaje mpaka anafanya vizuri na tuko kwenye level moja. Ndio maendeleo. Lakini sikubeza tu Yanga kitu gani? Wewe unaiona anafanya vizuri, unasema Yanga kitu gani? Huo ni ushamba.
Wala sio mapenzi ya Simba wao ya Yanga, ni ushamba. Lazima ukiri, mwenzangu anafanya vizuri, ninapaswa kuchukua mazuri yake ili na mimi nikaboreshe kwangu. Ndio ubinadamu.
Mafanikio yako makubwa kwenye ngazi ya uongozi ukiwa kama mwenyekiti mstaafu kwa hivi sasa, yapi ambayo huwezi kuyasahau ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Mengi sana, mengi mengi siwezi kuyasahau.
Utupe kwa ufupi.
Mimi nimechukua ndio kiongozi pekee kwenye Simba Sports Club. Nimemaliza ligi bila kufungwa hata mechi moja, hajatokea kiongozi mwingine. Mimi na mwenyekiti wangu Hassan Mohamed Dalali 2009 Simba imemaliza ligi haikufungwa hata mechi hii, Ligi nzima, sare hizi Sare moja raundi ya kwanza, sare moja raundi ya pili, hajarudia tena mtu, Hajarudia.
Hata moja. Mbili. Hakurudia tena mtu.
Mwingine karudia mmoja, sare saba, sisi mbili, raundi moja ya kwanza sare moja, raundi ya pili sare moja, tumemaliza. Na hautatokea uongozi wa Simba masikini kama wa Kaduguda na Dalali, lakini tulifanya vizuri kuliko kiongozi yote
Hautatokea uongozi wa Simba
ambao una viongozi wakubwa, wakuu wa viongozi wakuu, yani mwenyekiti na katibu au mtendaji mkuu na mwenyekiti wake, masikini kama uongozi wa mwenyekiti Dalali na katibu wake Kaduguda, lakini ndio uliofanya vizuri kuliko karibu viongozi wote.
Okay, engo ya usajili hivi sasa imekuwa ikitrend sana na baadhi ya nyota mbalimbali wamekuwa wakihusishwa kujiunga na vilabu mbalimbali ikiwemo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivi sasa imekuwa ikisemekana Joshua Mutale tayari ni mwekundu wa Msimbazi. Kwa wewe unalizungumzia vipi hili la Joshua Mutale?
Issue ni moja, wasituletee kina Ismail Sawadogo tena, wasituletee kina Jobe tena, tunataka watuletee watu watakaoendeleza heshima na hadhi ya Simba Sports Club.
Watuletee watu
Ile ndio naweza kusema, sababu wanaosajili ni viongozi.
Aliondoka Mohamed, sasa hivi wanasema amerudi Mudi ambaye amejikita kwenye mambo ya usajili. Sasa anakuambia anafuata wachezaji yeye mwenyewe, anaambia wana Simba tulieni, tutairudisha Simba ile Simba bora ambayo inajaza mashabiki kwenye viwanja kila inapokushuka dimbani. Kwa wewe unazungumzia vipi hili la kurudi bwana Mohamed Dewji Mo katika ngazi ya wenyekiti ya bodi ya wakurugenzi? Itaweza kurudisha Simba ile bora ambayo tumezoea muda wote ya kuleta ushindani kimataifa na pamoja na ligi ya ndani kwa ujumla?
Ataleta wachezaji wazuri, uongozi ataweka bora. Nimekwambia management ndio everything. Baba na mama ndio wanaweza kuleta watoto. Unisikilize vizuri, naongea kwa mifano ya maisha. Hakuna popote duniani watoto wanaleta baba na mama. Wewe umewahi kusikia?
Hapana.
Baba na mama ndio wanakutana wanaleta watoto. Watoto hawawezi kuleta baba na mama. The best management will create the best team. Hata uwe na timu nzuri kiasi gani, kama management ni ovyo, Dewji anapiga ngoma yani ambayo haichezeki, atadhalilika bure.
Tumeweza
Angalie kwanza the best management, watu waliobobea kwenye mpira, watu wenye experience ya kutosha, watu ambao wana mapenzi makubwa na Simba, watu ambao wako tayari kuifanyia kazi Simba, sio wako tayari kuchukua pesa za Simba.
Ndio. Ndio.
Awaweke pale aone.